Unapozungumzia mziki wa mduara alafu ukaacha kumtaja AT utakuwa hauna heshima. Na leo Msasa Online tumempata hapa mfalme. Hivi washaanza kukuita mfalme wa mduara?
Naona ni jina ambalo tayari lipo limetoka kwa raia, kwa hiyo nalitimiza kutokana na heshima ambayo nimepewa.
Unahisi kwa nini watu mziki wa mduara wanauogopa mno?
Wanaogopa kufanya kwa sababu wengi wanafikiria labda ni lazima una maneno mengi au asili yako labda iwe sehemu kama Zanzibar, lakini nafikiri ni ule uoga ambao watu wako nao tu, lakini ni kila mtu anaweza akafanya. Yeah.
Na wewe binafsi zamani ulikuwa ukiimba kawaida, alafu ukaenda ukaingia kwenye mduara, ukaamua kubaki hapo hapo. Nataka uniambie kitu gani ambacho ulikiona kwenye mduara?
Kikubwa ni kupunguza tu ile jamu. Alafu kwa kipindi kile tulikuwa tunaangalia namna ya kufanya biashara, kwa sababu wasanii wengi walikuwa hapo kwenye Bongo Flava, kwa hiyo kuja switch kidogo tukaona watu pia wamefuata, tukaona tubaki kutengeneza kwenye hii burudani, kwa sababu mduara ni mziki wa asili ya Kitanzania. Kwa hiyo hatusemi kusema kwamba tunauacha, wapo watu wa kina Njenje walikuwepo, umeona kina Chuchu Sound, wote wanafanya tu mduara, lakini tu aina ya mapigo ndio yana utofauti kidogo, lakini kitu ndio kile kile. Kwa hiyo nikaona acha nibaki hapo kidogo ili tuone inakuwa kuaje. Kwa hiyo watu wakanipa kuniverify kwamba we mwenyewe unaweza hapo. Lakini to be honest, mimi nafikiria pamoja na kwamba watu wanaona mimi naweza mduara, lakini Bongo Flava mimi naweza zaidi kabisa.
We kwamba unafikiria urudi,
Hakuna, sitaki kutumia maneno mengi, lakini next week naona kama uthibitisho unaweza ukawapo kwa raia.
kitu gani ambacho umekiona kwenye Bongo Flava ukasema gepu lipo pale, ngoja AT akalizibe?
Kikubwa kwamba na mimi nafikiri rekodi zangu zipo ambazo nilikuwa nikifanya, sawa. Mpaka leo nimefanya wimbo Anipigie, haujawahi kuondoshwa na nyimbo yoyote. Nyimbo ya Mama Ntilie watu wafikiri tena kama inaweza ikatokea. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu ambavyo vinemiss katika game Bongo Flava, ingawa ulimwengu umebadilika kidogo, sawa, lakini kuna vitu fulani hivi ambavyo vina miss vya kiufundi na kujua. Lakini naona wacha nione raia ambacho next week ninachokifanya wataona kile ambacho kilikuwa kimemiss, labda nimekiongeza.
Mduara umekupa faida gani? Tuzo, shows nyingi ama ni vipi?
Umenipatia heshima, umenipatia tunzo, umenipatia show nyingi.
Tuzo ngapi umepokea kupitia mduara?
Nimepata tunzo mbili, lakini ni msanii wa kwanza wa mduara Tanzania kuwa na tunzo. Kwa hiyo nilipata tunzo mbili za mziki wa mduara. Hakuna mtu ambaye aliwahi kupata.
Na wasanii wenzako wako wapi wale? Akinato Records wako wapi wale?
Kusema la kweli hata sijui wako wapi.
Maana wewe kama hivi tunaona una shine events kubwa kama hivi, watu hawamsahau AT, unapanda sehemu vibe kubwa, lakini wale watu ambao zamani ulikuwa nao karibu na mkifanya kazi pamoja, sasa hivi kidogo watu waoni.
Pia mimi nimetengeneza nyimbo za kukaa kwenye vichwa vya watu. Nyimbo kama Nipigie, hata kama nisipoimba mduara bado uko kwenye akili za watu. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinafanya kila siku mimi niwe around. Yeah.
Ukaribu wako na Harmonize upoje? Kwa sababu sisi ambao tunaangalia kupitia mitandao ya kijamii tunaona mpo close sana.
Ukaribu wangu ni wa kibiashara. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kufanya biashara. Yeah.
Approaching ni kwamba wewe ndo ulimwambia kijana wangu hivi na hivi, ama yeye mwenyewe akaona brother anafanya vizuri, kwa heshima yake tumchukue tufanye biashara.
Unajua kila mtu anawekwa sehemu kwa sababu maalum. Kwa hiyo kuna kitu wameona kipo kwa AT kinahitajika sehemu kiende, basi na mimi nimekuja kufanya kile ambacho natakiwa kuja kukifanya.
Ukiachana na kazi ambayo ulifanya na Angela, kuna kazi nyingine ambayo umefanya na Kondegang ambayo labda haijatoka?
Kusema la kweli, maswali haya inabidi yaende upande huo huo. Mimi siwezi kuzungumza chochote.
No, kwa sababu wewe ni msanii pia na ndo ambayo umefanya collab hizi.
Time ikifika kila kitu kinaonekana. Yaani tuzungumze hivyo tu, time ikifika kila kitu kinaonekana. Huu mwaka 2022 sipo kwa ajili ya kuzungumza vitu vingi, nipo kwa ajili ya kutenda mambo mengi.
Kuna watu wanasema kwamba wanamuona Harmonize kama msanii ambaye anaheshimu sana watu ambao waliotangulia kwenye game. Na wewe unakubaliana nao?
Kila mmoja ana time ya kufanya kitu ambacho anaona anaweza kufanya. Labda upeo wake pia anaona kitu fulani kwamba natakiwa nikifanye nikiwa kama Hamo. Sijui umeelewa? Kwa sababu Kila mmoja amepewa upeo wa kufikiria. Kwa hiyo anaweza akaja na mtu mwingine akaona pia vitu vile vile, mambo yakaendelea. Lakini kwa hivi sasa unaona kama hivi,
Wakati yeye na Konde Gang wanakuapproach kwa ajili ya kufanya kazi, ugumu na urahisi ulikuwa ni upi?
mimi sikuona kama kulikuwa kuna ugumu. Na urahisi kwangu mimi ni ule kuonesha ushirikiano kama tulivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo kwangu mmeona bado mambo yapo tu vizuri, basi hakuna ugumu wote ambao mimi umenitokea.
Ali Tall ni mtoto wa Magomeni ama Kariakoo kwa hapa Dar?
Mimi mtoto wa Dar es Salaam, kwa hiyo sitabiriki popote pale mtanikuta.
Kwa sababu nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna time ulikuwa ukivimba sana Kariakoo. Ushaone? Na kuna time baadhi ya watu wakawa wanatupa story kwamba AT pia anapatikana Magomeni. Ndio maana tukaulizana hivyo ili mradi tujue ni wa Kariakoo ama
Sehemu zote mimi nimeishi, lakini kwa sasa hivi nipo sana Kijichi, yani ndo makazi. Lakini Kariakoo nimeishi, Magomeni nimeishi, Kinondoni nimeishi, nimeishi Mwananyamala, nimeishi Mwenge, sawa, nimeishi Buguruni. Kwa hiyo sehemu zote zile ambazo za kukutana watu wa kila aina nimeshapita. Ndio maana watu wakileta uhuni mimi nimeshakaa na wahuni, wakileta ustaarabu nishakaa na wastaarabu, wakileta uongo nimeshakaa na waongo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kila aina watu nimekaa nao, nimejifunza vitu vingi sana.
wewe ni moja kati ya wasanii ambao haifichiki. Yaani kwamba mtu akitaka mzinguane mnazinguana kiurahisi tu, na akitaka mpatane mnapatana kiurahisi tu, yani bila hata ya pesa.
Kinachonidhuru mimi ni kuwa mkweli. Mimi sijafundishwa kusema uongo. Kama jambo ni baya nasema hilo baya. Kwa hiyo watu wengi huwa wanachukia pale ambapo naposema ukweli, kwa sababu ukweli ndio unamfanya mtu awe huru. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa uko huru kufanya kitu ambacho kitafanya uko huru, watu wanakuwa wanachukia. Lakini mimi to be honest, sipendi kugombana na mtu. Lakini ikibidi mtu anataka tuingie kwenye matatizo, naangalia na huyo mtu mwenyewe nafanya naye matatizo ya namna gani. Sipendi tu kugombana. Unaelewa? Basi sometime kila mmoja vile anavyonifikiria mimi, lakini mimi naamini ni mtu mmoja ambaye niko very peace. Na sipendagi kugombana na watu. Sijui umeelewa? Ipo hivyo tu, lakini watu wanizoee kwa sababu sio mimi. Nyumbani kwetu Zanzibar wote ndo tuko hivi. Tunapenda kusema ukweli, hata kama mtu atakuwa anaumia, bora useme ukweli aumie, lakini umesema ukweli. Na mimi ukinikosea sikufuati pembeni na kufuata direct na kwambia jambo fulani sijalipenda.
Uko hivyo.
Kwa hiyo mtu anaondoka hapa anakuwa anachukia, anasema yule eti kazi yake kuongea. Lakini hata sio kuongea tu, kwa sababu nimemwambia ukweli, hajapenda, nataka nikudanganye.
Wasanii baadhi walikuwa hawakuelewi kwenye mambo yako ya kusema ukweli. Maana kuna time ulifika ilikuwa msanii yoyote yule akifanya jambo ambalo ulipendi na hujaliona halijakaa sawa, unamchana.
Ya ndo vizuri, kwa sababu hata mimi napenda kuambiwa ukweli. Ukitoka kukaa pembeni kunizungumza kwa watu umenisengenya. Na kusengenya ni kubaya hata kwenye dini.
Wasanii hawapende haya mambo.
Ndo tustamiliane kwa sababu tumetoka sehemu tofauti.
Mimi nataka uniambie kitu kimoja. Kipindi upo Kariakoo, tulitegemea ipo siku mtakutana watoto wa Kariakoo, mtatengeneza kitu Kiba na vile wadogo zake, lakini hatukuona hicho.
Mimi Alikiba nikimwambia tufanye collab hawezi akakataa. Hawezi hata, yani hata dunia itengenezwe nyingine. Kwa sababu watu wanataka kujua ukweli wa mimi na Ali. Mimi na Ali ni watu ambao mimi sio mshikaji wake kwanza. Ni mtu wa kwenye familia. Kwa hiyo nikimwambia nataka tufanye wimbo, hawezi Ali akakataa. Hata asimamiwe na Puff Daddy hawezi. Kwa hiyo hata asimamiwe na Puff Daddy hawezi.
Simamie.
Kwa hiyo mkiona hatujafanya maanake sijamwambia bado. Hatuna tatizo lolote.
Tunahitaji ngoma kati yako na King.
Tuna nyimbo nyingi. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye nyimbo kutokana na wakati wa sasa hivi. Nami na imani tutafanya sana, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho mimi nimemiss kwa muda wa miaka 6. Sikuwa natafuta hit song, lakini nilikuwa natafuta yani quality of sound. Kitu cha kwanza, ili uende kimataifa lazima uwe na sound ambayo inaeleweka, production. Ni kitu ambacho sometimes anauliza mbona nyimbo za Nigeria zikipigwa na zetu ni tofauti? Watu wanakuwa wanazungumza vitu vingi sana. Kwa hiyo kumpata mtu ambaye ataweza kujifunza kuleta hiyo professional sound ndio ilichukua muda.
Lakini amini usiamini, ninachozungumza, wimbo ambao tutaachia next week utakuwa uko tofauti sana na utafanya watu wanishangae sana.
Production ya nani ambayo ya kimataifa?
A producer anaitwa Tegi, lakini anaitwa The Eagle, anatokea World Dream, ndoto ya dunia.
Unaamini hao wana muziki ambao utakupeleka duniani?
Yaani mimi nilichokuwa nataka kufanya kupeleka kazi yangu mbali, lakini iende kule bila kuwa na mashaka yoyote. Mziki una vitu vingi sana, na katika hii nyimbo natamani mtu wa kwanza kuisikia awe ni Master J.
Nani?
Awe Master J.
Kwa nini Master J?
Kwa sababu ni engineer, hata P-Funk ni engineer. Mimi naheshimu sana kazi zao, lakini wanaposikiliza nyimbo kuna kitu wanakisikia tofauti na watu wanavyofikiria. Kuna kipindi alisema nyimbo za bongo mabati, watu wakawa na mlaumu. Lakini to be honest, watu wakishafahamu mziki watafahamu nini alikuwa anamaanisha. Nataka nimpelekea mtu wa kwanza kusikiliza, alafu yeye anipatie comment kwenye hadhara ya watu kwamba interview yako uliongopa, hii sio sound ambayo quality ya sound ambayo inatakiwa. Na kama ni kweli atasema sijawahi kusikia.
Master J.
Yeah.
Au hapa ndo ujumbe wake kutoka kwa AT kwamba anamletea ngoma ambayo Master J yeye ndo atatoa comments zake kwamba je, hii vipi? Bubblegum music ama ni vipi? Maana Master J kweli hapendi muziki ya siku mbili tatu imeisha.
J amesafiri sana. Mtu ambaye amesafiri sana anakuwa yuko ndani ya ukweli, amejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi naheshimu career yake na naheshimu mawazo yake. Ni jaji lakini ni engineer. Kwa hiyo hata mimi nilishawahi kufanya nyimbo Master J akaisikiliza akasema, kipindi nafanya kazi na Adam Juma akasema, he, huyu nani ameimba hivi? Kwa hiyo hata anakubali kile ninachokifanya. Kwa hiyo na mimi nakubali uwezo wake wa sikio lake. Ndio maana nataka mtu wa kwanza kusikia asikie, alafu yeye ndo aseme kwamba hapa hakuna production. Na kama ipo production awaambie Watanzania suluhisho la matatizo yetu limepatikana.
Hii ni Msasa Online, mimi naitwa Nature. Instagram na Twitter unanipata kupitia Lucky Nature Boy. Tulikuwa na AT. Dakika chache tu ambazo tumepata kuenjoy. Waambie social media unapatikanaje huko?
Mimi jina langu ni AT Mfalme. Napatikana kwenye social zote media.
Nimekumbuka kitu, kuna video moja inatembea sana YouTube, ina viewers wangapi ile?
Ina milioni 2 sio 200,000. Mimi nahisi ni bado ni wachache sana kwa mimi.
Imeenda ile video share
Imekwenda na ile video niliachia kwa sababu watu walisema mduara sio muziki ambao watu wanaupenda.
na imefika milioni 2.
Na kwa hiyo kafika kuna watu ambao wamefanya Bongo Flava mpaka sasa hivi wanatafuta 200,000 hawajaiona. Kwa hiyo sio kweli kwamba kile kinachozungumzwa kinafanya kazi kwenye vichwa vya watu. Watu wanapenda kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nilifanya na sikuhangaika nayo kwenye maredio. Niliweka tu, lakini watu waliangalia na hakuna mashine, hamna roboti.
Kama kuna wengine wanatumia maroboti.
Yaani inamaanisha kwamba watu wana create maneno. Kazi yako ikienda wanakwambia labda umewekea kitu fulani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiria niwaambie Watanzania wanasubiria wiki ijayo. Huenda watu wakakaa mdomo wazi sana na wasinitarajie yule yule ambao wamenizoea. Meneja wangu amenibadilisha kila kitu mpaka mfumo wa akili. Kwa hiyo watu wasubirie kuona tu anachosema eti ni kipi, hebu ngoja tuone. Lakini mimi na promise nipo zaidi ya century tulionayo sasa hizi. Serious.